Mambo vipi? Ni Jumatano tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2023. Vigogo wa Ujerumani Bayern Munich wana imani kwamba watakamilisha usajili wa mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane hivi karibuni, wakati ambapo kikosi chote kimesafiri kuelekea Japan kwa maandalizi ya msimu mpya. Afisa mkuu mtendaji Christian Dreesen pamoja na mkurugenzi wa kiufundi ambaye ni Marco Neppe wamesalia Ujerumani wakifanya halahala ili kuhakikisha kwamba wanakamilisha usajili wa Harry Kane ambaye amekuwa akimuinda kwa wiki kadhaa hivi sasa. Kumbuka maombi mawili yalikataliwa na Spurs, ombi la kwanza pauni milioni 60, ombi la pili pauni milioni 70. Hivi sasa Bavarians wana imani kwamba watakaribia matakwa ya Spurs ambapo wanataka pauni milioni 100. Bavarians aidha wako kwenye harakati za kumsajili mlinzi wa Uingereza Kyle Walker aliye na umri wa miaka 33 kutoka vigogo wa EPL Manchester City. Lakini mchezaji ambaye anatarajiwa kusalia Allianz Arena msimu ujao ni kiungo Joshua Kimmich. Kumekuwa na hali ya hatihati kuhusiana na hatima yake katika timu hiyo, lakini amesema kwamba atasalia msimu ujao ili kung'ang'ania nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Huku hayo ya kijiri, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Senegal Sadio Mane amemruhusu wakala wake kufanya mazungumzo na klabu ya Al Nassr ambayo hivi sasa iko Japan kwa maandalizi ya msimu mpya kuharakisha usajili wake. Al Nassr iko tayari kulipa euro milioni 40 ili kumsajili Sadio Mane kutoka Bayern Munich. Yeye mwenyewe alikuwa na imani kwamba angesalia, lakini mkufunzi Thomas Tuchel inaonekana hana mipango naye msimu ujao. Paris Saint-Germain imesema kwamba itakubali hela pamoja na mchezaji au wachezaji ili kumruhusu Kylian Mbappe kuondoka katika timu hiyo, manake hajaonyesha nia kutaka kuongeza mkataba na mkataba wake unakamilika mwaka 2024 ili baada ya hapo ajiunge na Real Madrid msimu ujao. Miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha nia kutaka kumsajili Kylian Mbappe kutoka PSG ni Manchester United, Chelsea, Tottenham Hotspur, Inter Milan pamoja na vigogo wa Uhispania Barcelona. West Ham United wamefanya majaribio wakitaka kuwasajili wachezaji wawili kutoka Manchester United, mlinzi wa Uingereza Harry Maguire pamoja na kiungo Uskoti ambaye ni Scott McTominay, lakini wananyundo hawako tayari kulipa pauni milioni 40 ambayo inatakikana na Red Devils kumwachilia Scott McTominay. Vilevile Chelsea, kumbuka hiyo jana walikataa ombi la pauni milioni 40 kutoka kwa West Ham United wakipanga kumsajili kiungo wa Uingereza Conor Gallagher. Hii leo kocha wa The Blues Mauricio Pochettino amesema kwamba hana nia ya kumwachilia Conor Gallagher, manake anataka nguvu zaidi katika safu ya kati na huenda wakaongeza kiungo mwingine. Mazungumzo ya ngali yanaendelea baina ya Chelsea na Brighton and Hove Albion wakitaka kumsajili kiungo wa Ecuador Moises Caicedo, ingawa mazungumzo hayo hivi sasa yanaenda mwendo wa kobe. Mshambuliaji wa Uswedi Anthony Elanga ashaanza matayarisho ya msimu mpya na klabu yake mpya ya Nottingham Forest. Elanga aliye na umri wa miaka 21 alisajiliwa hiyo jana kwa pauni milioni 15 kutoka Manchester United, timu ambayo alijiunga nayo tangu akiwa na umri wa miaka 12. Fununu hii leo zinaarifu kwamba Red Devils wameshakamilisha mazungumzo na mshambuliaji wa Denmark Rasmus Hojlund na amekubali kandarasi ya miaka 5 Old Trafford. Kinachosubiriwa kwa hamu na ghamu hivi sasa ni ombi la kwanza kutoka kwa Erik ten Hag. Inasemekana itakuwa ni pauni milioni 60 huku Atalanta wakishikilia kwamba wanataka pauni milioni 86. Na kabla nisahau, kwa haraka haraka tu matokeo ya maandalizi ya msimu mpya. Manchester United usiku kwa kuamkia leo imetandikwa 3-1, ingawa ni wachezaji chipukizi dhidi ya Wrexham nchini Marekani. Kumbuka United inaingia uwanjani kesho kukabana koo na Real Madrid katika mechi ya kujipima nguvu. Vilevile Messi ameendeleza moto wake tangu atue katika ligi kuu ya soka nchini Marekani almaarufu MLS. Messi alicheka na wavu mara mbili kwa mpigo usiku kwa kuamkia leo kuisaidia timu yake ya Inter Miami kuitandika Atlanta United mabao 4-0. Kufikia sasa mechi mbili amecheza, amefunga mabao matatu na kutoa assist moja. Southampton imekataa ombi la pauni milioni 35 kutoka Liverpool wakipania kumsajili kiungo wa Ubelgiji umri wa miaka 19 ambaye ni Romeo Lavia. The Reds wamekuwa wakimvizia kiungo huyu na Saints wameshikilia kwamba wanataka pauni milioni 50. Liverpool wanajaribu kuziba pengo ambalo litaachwa na nahodha wao Jordan Henderson anayekaribia kujiunga na klabu ya Steven Gerrard Al Ettifaq nchini Saudia. Klabu hiyo inakamilisha usajili wa Henderson kwa pauni milioni 12 kutoka Liverpool na atakuwa akilipwa pauni 700,000 kila wiki, mara tatu zaidi ya mshahara ambao walikuwa wanapokea Liverpool. Lakini inaaminika kwamba kiungo wa Brazil Fabinho Hivi sasa amelazimika kurejea katika kikosi cha Liverpool kwa maandalizi ya msimu mpya. Fabinho alikuwa anakaribia kujiunga na klabu ya Al Ittihad ambayo ilitoa ombi la pauni milioni 40 kutaka kumsajili, lakini kumekuwa na kikwazo katika usajili wake, maana alitoa ombi aruhusiwe kusafiri na mbwa wake wawili aina ya bulldog, na kulingana na sheria nchini Saudia, mbwa aina hiyo hawaruhusiwi kutua katika taifa hilo. Kikosi cha Reds hivi sasa kimerejea Uingereza kutoka Ujerumani ambapo kitafanya mazoezi kabla ya kuelekea Singapore ambapo watachuana na Leicester City tarehe 30 mwezi huu kabla ya kukabana koo na Bayern Munich tarehe 2 mwezi ujao. Everton inapanga kumsajili winga wa timu ya taifa Italia Wilfred Gnonto kutoka klabu ya Leeds United ambayo ilishushwa daraja msimu uliopita. Gnonto alianza mechi 17 msimu uliopita na kutoa mchango wa mabao 8 na alikuwa nguzo muhimu katika matokeo ya timu hiyo. Alisajiliwa mwaka 2022 kwa pauni milioni 4 pekee kutoka FC Zurich nchini Uswizi. Vilevile Toffees wanapanga kumwachilia winga wa Jamaica Demarai Gray ambaye inasemekana anawindwa na timu mbalimbali ikiwemo katika ligi kuu ya soka nchini Saudia. Manchester City imemwelezea kiungo wa Ureno Bernardo Silva kwamba haiko tayari kumwachilia aondoke timu hiyo. Bernardo Silva anamezewa mate na timu tofauti nchini Saudia na pia vigogo Ufaransa Paris Saint-Germain. City tayari imewapoteza kiungo wa Ujerumani Ilkay Gundogan ambaye amejiunga na Barcelona na pia winga Riyad Mahrez, kwa hiyo haiko tayari pia kumwachilia Bernardo Silva ambaye alikuwa kiungo muhimu msimu uliopita kuwasaidia kushinda mataji matatu kwa mpigo. Lakini iwapo watalazimika kumwachilia, basi huenda wakamuuza kwa takriban pauni milioni 80. Inaaminika kwamba Arsenal inakaribia kukamilisha usajili wa kiungo wa Brazil kutoka timu ya Gremio ambaye ni Bitello mwenye umri wa miaka 23. Bitello amekuwa akiviziwa na timu za ligi kuu ya soka nchini Italia, lakini ushawishi wa Edu ambaye ni mkurugenzi katika klabu ya Arsenal umesaidia pakubwa kukamilisha usajili huo. Mwisho kabisa, Fulham imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Mexico Raul Jimenez kutoka klabu ya Wolverhampton Wanderers kwa pauni milioni 5.5. Jimenez ametia saini kandarasi ya miaka 2 hadi mwaka 2025. Anatarajiwa kuziba pengo litakaloachwa na mshambuliaji wa Serbia Aleksandar Mitrovic ambaye alikataa kuichezea timu hiyo na anatarajiwa kujiunga na klabu ya Al Hilal nchini Saudia. Mwisho wa fununu hii leo.